Mpenzi mtazamaji wa MOI TV, karibu katika makala maalum ya matukio ya mwaka katika Taasisi ya Tiba ya Mifupa Muhimbili MOI. Makala hii inakuhabarisha kuhusu habari zote kubwa zilizotokea kuanzia Januari hadi mwezi Disemba 2022. Fuatana nami mtangazaji wako Radhia Said. Mpenzi mtazamaji, mnamo mwezi Januari 2022, Taasisi ya MOI ilizindua kliniki mpya ijulikanayo kama Mobile Clinic, yani kliniki jongefu. Pamoja na mambo mengine, kliniki hiyo ilizinduliwa na mkuu wa wilaya ya Temeke, Mheshimiwa Jokate Mwegelo katika hospitali ya Mbagala Rangi Tatu, ambapo zaidi ya wagonjwa 500 walihudumiwa. Baada ya kupata habari kuhusu kliniki jongefu, sasa tukuangazie habari nyingine za mwezi. Mnamo mwezi Machi, Taasisi ya MOI iliendesha kongamano la kimataifa la madaktari wa ubongo, mgongo na mishipa ya fahamu, ambapo zaidi ya madaktari 100 walishiriki kutoka mataifa mbalimbali duniani. Mgeni rasmi katika tukio hilo alikuwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Baada ya kupata habari kuhusu kongamano, sasa tuangazie habari nyingine kubwa. Mnamo mwezi Juni, Taasisi ya MOI iliendesha mbio fupi za MOI Marathon, ambapo zaidi ya watu 1000 walishiriki kwa lengo la kusaidia matibabu ya watoto 200 wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Mgeni rasmi alikuwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Baada ya kupata habari kuhusu mbio fupi za MOI Marathon, sasa tukuangazie habari nyingine kubwa. Mnamo mwezi Julai, Taasisi ya MOI ilishiriki katika maonyesho ya 46 ya biashara ya Sabasaba, ambapo Taasisi ya MOI iliibuka mshindi wa kwanza kwenye sekta ya afya kwa kuchukua tuzo hiyo iliyotolewa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Mpango na kumkabidhi Mkurugenzi Mtendaji wa MOI Dr. Respicious Boniface. Kwenye maonyesho haya zaidi ya washiriki 1000 waliweza kutembelea banda la MOI kupata huduma za kibingwa. Baada ya kupata habari kuhusu maonyesho ya Sabasaba, sasa tuangazie habari nyingine kubwa. Baada ya kupata habari kuhusu maonyesho ya Sabasaba, sasa tuangazie habari nyingine kubwa. Taasisi ya MOI ilishiriki maonyesho ya siku ya wakulima, yani Nane Nane, ambapo MOI iliibuka mshindi wa tatu kitaifa kundi la watoa huduma za afya katika maonyesho hayo yaliyofanyika jijini Mbeya. Zaidi ya wananchi 700 walipata huduma za kibobezi za mifupa, ubongo, mgongo na mishipa ya fahamu. Baada ya kupata habari kuhusu maonyesho ya Nane Nane, sasa tuangazie habari nyingine. Taasisi ya MOI inaendelea kutekeleza agizo la serikali ya awamu ya sita kwa vitendo kwa kusogeza huduma za kibingwa za mifupa, ubongo, mgongo na mishipa ya fahamu kwa wananchi, ambapo MOI ilisogeza huduma za upasuaji wa nyonga na magoti kwa wakazi wa Zanzibar na huduma za upasuaji wa mifupa na ubongo kwa wakazi wa Mtwara. Baada ya kupata habari ya MOI kusogeza huduma za kibingwa kwa wananchi, sasa tuangazie habari nyingine kubwa. Wagonjwa zaidi ya 1500 walifanyiwa upasuaji na madaktari bingwa wa MOI katika hospitali ya Nyangao mkoani Lindi katika kipindi cha miaka mitatu toka taasisi ya MOI ilipoingia mkataba wa ushirikiano na hospitali hiyo ili kusogeza huduma za kibingwa za mifupa kwa wananchi wa mikoa ya Kusini, ambapo serikali imeokoa zaidi ya bilioni 2.7 ambazo zingetumika kusafirisha wagonjwa hao kufuata matibabu hayo Dar es Salaam. Baada ya kupata habari ya MOI kusogeza huduma za kibingwa kwa wananchi, sasa tuangazie habari nyingine kubwa. Taasisi ya MOI kwa kushirikiana na hospitali ya Ramaiah Memorial kutoka India zimeendesha kambi maalum ya upasuaji wa ubongo kwa mbinu za kisasa ambapo iliwanufaisha wagonjwa 12. Kambi hii ni matokeo ya ushirikiano baina ya MOI na hospitali ya Ramaiah ya India ambao umejikita katika tiba, utafiti pamoja na mafunzo ya muda mrefu. Baada ya kupata habari ya ushirikiano kati ya taasisi ya MOI na hospitali ya Ramaiah Memorial ya India, sasa tuangazie habari nyingine kubwa. Madaktari bingwa wa mifupa wa watoto kutoka taasisi ya Children Health Ireland Africa ilifanya kambi maalum ya upasuaji wa mifupa kwa watoto kwa kushirikiana na madaktari bingwa wa MOI kwa muda wa siku 4 ambapo watoto 10 wenye viungo vilivyopinda walitibiwa. Baada ya kupata habari ya ushirikiano wa MOI na taasisi ya Children Health Ireland Africa, sasa tuangazie habari nyingine kubwa. Taasisi ya MOI iliadhimisha miaka 26 ya kutoa huduma za kibingwa za ubongo, mgongo na mishipa ya fahamu, ambapo mgeni rasmi alikuwa Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir Mbwana, ambaye aliongoza sala maalum ya shukrani akiongozana na viongozi wengine wa kidini. Baada ya kupata habari ya ushirikiano kati ya madaktari bingwa wa chuo cha Innsbruck Austria na madaktari bingwa wa MOI, sasa tuangazie habari nyingine kubwa. Taasisi ya Tiba ya Mifupa Muhimbili imetengeneza mkono wa bandia kwa kutumia teknolojia ya kisasa ambayo haikuwepo hapo awali hapa nchini. Mkono huu wa kisasa wa umeme unaunganishwa moja kwa moja na misuli ya mgonjwa aliyepoteza mkono. Kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala yetu maalum ya matukio ya mwaka katika Taasisi ya Tiba ya Mifupa Muhimbili MOI. Ulikuwa nami mtangazaji wako Radhia Said.